Nataka nikupe nafasi hii ya uingie kwenye ombi kutoka ndani ya moyo wako, ukiwa umeachilia moyo wako ya kwamba ukainue hiyo sacrifice, ya kwamba kupitia kwa hiyo sacrifice Mungu aliye hai wa madhabahu hii akatafute mchawi, kwamba Bwana, kupitia kwa sacrifice zangu hizi nimekuja kuchukua kifo cha mchawi ambaye amenitesa kwa muda mrefu. Nataka ukapenye kwenye hilo ombi. Tafunga macho yako, ninaomba, alafu nitakupa nafasi uombe. Funga macho yako. Roho Mtakatifu wa Bwana mwenye nguvu, mwaminifu, uliyetanda mahali hapa, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ukasema utashuka uangamize kazi za giza. Sacrifices zinapoinuliwa mbele zako kwa maneno ya maombi, kwa umati wa wana hawa, nafungua anga zao wanapotamka zipate kibali kwako. Macho yako yaanze kutazama sasa pande zote nne za maisha ya mwanadamu ambayo anateseka. Nami ninatakasa madhabahu hii kwa damu yako na moto wako, ya kwamba kila sacrifice itakapogusa mahali hapa, Bwana Yesu, kwa kila kitakachoenda kutendeka hapa, ni pepo zikainuke kwa mchana. Haufananishwi na wanadamu. Wewe ni Mungu uliye hai, haufananishwi na wanadamu. Wewe ni Mungu haufananishwi na wanadamu. Wewe ni Mungu uliye hai, haufananishwi na mwanadamu. Wewe ni Mungu haufananishwi na wanadamu. Wewe ni Mungu yangu, haufananishwi na mwanadamu. Wewe ni Mungu haufananishwi na wanadamu. Hebu tamka tu maneno na Muumba wako. Roho wa Mungu mahali hapa. Wacha iteketeze hiyo sacrifice ikiwa kwa mkono wako tu. Kuna vitu zinakusanya kwenye hizo sacrifice zako. Imetoka kwa ufundo wako kama fedha, ila kwa bahasha hiyo inahesabiwa kama sadaka na inabadilishwa upate kile unachokihitaji. Oh Yesu. Nena tu, nena tu, nena tu. Oh, Yesu wangu. Sadaka zina maagano na sadaka zinavunja maagano. Sadaka zinafanya mambo, ziliregesha hali ya Sara akapata mtoto, siku zake zilikuwa zimeisha. Hizi sadaka, Mungu aliye hai, El Shaddai, Mungu usiyeshindwa, tafuta tu nguvu zako zianze kupanda, utafute tu, utafute hii sadaka ikatafute. Nani kizuizi cha mema kwa maisha yako? Hii sadaka ikatafute, inenee, inenee hiyo sadaka, maana inaenda kutafuta mchana wa leo. Akasema hakuna uchawi katika Israeli wala Yakobo, hakuna uchawi leo. Sadaka ikatete na mtu, sadaka ikabadilike ikawe nguvu, zikatafute mtu, sadaka ikawe moto, ukaangukie mchawi mchana wa leo. Kuna wengine wanaenda kosa kupelekwa hospitali. Ninaona wengine wakikamatwa mchawi, zile runinga zimefunguliwa, neema imeshuka sasa. Akasema nitashuka, nitaangamiza uovu wote.
Ee Yesu. Bwana Yesu, natakasa madhabahu hii. Sacrifices zinapokuwa tumekuinulia madhabahu kwa sacrifices zetu hizi. Tumekuja mbele zako kwa sacrifices hizi. Zitakaposhuka kwa madhabahu hii, Roho Mtakatifu wa Mungu mwenye nguvu kashuke kama ulivyosema, ukatimize. Tafuta mchawi anayewinda maisha ya kizazi hiki. Katika uwepo huo unaweza ukaja hapa mbele ukaweka sacrifice yako tu. Katika uwepo huo ziweke tu kwa mfuko, wekeni tu kwa mfuko zile. Ulimaliza yote msalabani,
Alimaliza yote msalabani.
kwa kupigwa kwako ulimaliza yote msalabani. Msalabani Baba, alimaliza yote msalabani, yote alimaliza Yesu pale msalabani. Alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote pale msalabani. Alimaliza yote pale msalabani Baba. Kwa aibu zote alimaliza Yesu pale msalabani. Yote alimaliza Yesu Baba msalabani. Amini Bwana anaweza, anaweza. Amini Yesu ndiye jibu Baba. Amini Yesu anaweza yote Baba. Yesu wangu. Funga tu macho yako, ujiachilie tu mbele za Mungu. Hii na majina. Majina ni viumbe waliowekwa duniani waishi. Tumeteseka vya kutosha. Kuna uzia wanatawala kwa maisha, kuna anga zinatawala kwa maisha yetu kwa uovu, ndiposa hatuoni mwangaza. Jehova, kila jina kuna mchawi anatawala kwa maisha yake, kwa pembe za maisha yake, mchawi wa ndoa, mchawi wa afya, mchawi wa kutopata kazi, mchawi wa magonjwa, mchawi wa kufunga nyota za watu wasisafiri nje, wachawi wa kuroga wana wa shuleni. Mwenyezi Mungu anapokuja kuja karatasi hii kulitoka kwenye nyungu hii, Jehova, ndivyo nina ufalme wote wa uchawi ninakunja kuja kwa nguvu za Mungu aliye hai, through the Holy Spirit, ninakunja kuja chama ya wachawi, mizimu, mila, maroho ya ukoo, familia. Ninakunja kunja uchawi wote kwa nguvu za Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus. Ya mwanadamu nakunja kunja zote katika jina la Yesu aliye hai. Niendapo kuachilia kwenye nyungu hii, ndivyo ninazika mchawi. Siku zao zianze kuhesabiwa leo. Ninawakamata wachawi Kijana, mama, mzee, mtoto, kizazi, familia, nimekukamata, ninakukunja kunja kwa nguvu za Mungu aliye hai. Mwisho, ninatoka karatasi hii kwenye nyungu katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, wachawi hutumia nyungu kwa madhabahu zao, na nimetumia nyungu hii kwa ukombozi, kwa utukufu wa jina lako. Naomba masaa haya kama zama za Eliya, moto utakwenda kuwaka kwenye nyungu hii, usiwache mahali hapa, uwake juu ya mchawi, uangukie mchawi in the mighty name of Jesus. Achilia moyo wako anakamatwa. Bwana Yesu, ninaanointi mafuta haya ya kwamba si mafuta bali ni damu yako Yesu. Ninapotuonyesha kwenye karatasi hili, kila popote kwa mchawi wanaenda kutaja jina la mtu ili akaanza kurogwa. Jina la mtu lililopelekwa kwa mchawi, ninapoanointi mafuta haya, hilo jina lifutike kwa madhabahu ya mchawi, lifutike. Si mafuta bali ni damu yako. Jina iwe ni Bwana alienda kunenewa maneno na kando, ndivyo akaja akatota. Hilo jina lifutike, lina deluti, nafuta hilo jina katika jina la Yesu. Iwe ni afya, ikatupa ugonjwa kwa mwili wa mtu, si mafuta bali ni damu yako Yesu. Jina lipotee kwa madhabahu ya mganga. Kila utawala unaofanya kazi kwa maisha ya mtu kumuua na kumharibu, wengine angefika mbali. Bwana Yesu, si mafuta bali ni damu yako, na yapotee. Damu yako hii itafute mchawi, itafute mchawi, itafute mchawi. Ninafungua nuru za rohoni, anga, darubini za rohoni. Mchawi leo, kuna mwingine amesimama kwa mlango. Utafutwe katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, ninaanointi mafuta taa haya kwa damu yako na moto wako. Kila uchawi ulio chini ya jua, mafuta haya yanapoenda kuwasha moto, ninayabadili moto usiwake mahali hapa, uwake kwenye ngome za giza, uwake kwa mchawi, atafute uchawi aliyerusha hadi zozote kwa mwanadamu. Bwana Yesu, zikang'oke na kumrudia mwenyewe. In the mighty name of Jesus. Si mafuta ya taa, ni moto katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila kazi ya mchawi zifikishwe mwisho leo, zirudi kwao. Zile kazi walizoenda kuzitolea sadaka, Bwana Yesu, tunaning'inia sadaka kwa madhabahu yako. Kila mchawi mmoja kwa maisha ya mtu na yarudi kwa mchawi. Achilia moyo wako, maana ninaenda kuachilia moto na moto hautawaka hapa. Naenda kuachilia moto. Ewe roho ya giza, ninaenda kuachilia moto. Hakuna madhabahu itazuia moto huu. Hilo shina ambalo ni shina. Kuna wengine kwamba hao ndo kadenge kwa familia, hao ndo jogoo. Moto huu unawaangukia kama zamani za Eliya. Ninaachilia moto kwa mchawi, ninaachilia moto, ninaachilia moto katika jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia moto kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia moto kwa jina la Yesu aliye hai. Moto uanze kuwaka kama ulivyoshuka toka mbinguni. Moto kama moto uanguke katika jina la Yesu aliye hai. Moto, huo moto umeanza kuwaka, umeanza kuwaka, umeanza kuwaka. Tuma moto sasa, tuma moto kaskazini, magharibi na kusini. Moto, moto, moto tu, moto uangukie mchawi, moto uangukie mchawi, moto tu, moto.
Moto, shuka kwa ndoa, shuka kwa uchawi kama moto, shuka kwa maisha ya mtu kama moto, shuka kwa kijana aliyefungwa, shuka Yesu kama moto. Mtakatifu, kwa mtu aliyefungwa asiolewe, shuka kama moto, kifungo kianguke, shuka Bwana Yesu kama moto. Kwa mizimu ile, kuna listi ya majina ya mama na watoto wake walioenda kuwekwa kwenye ile mizimu, shuka hiyo mizimu ishukiwe pamoja na mwenye mizimu. Tetemesha, tetemesha, tetemesha nguvu za Mungu, tetemesha moto wake, moto wake, moto wake, moto wake. Tuma moto kwa maisha yako, kwa anga ya kazi, kwa anga ya afya, hupati kazi, kumefungwa, moto ufike hapo, atafutwe yule ambaye alitupa hiyo anga, atafutwe. Yesu, tafuta Roho Mtakatifu, chunguzaye roho chini ya mbingu. Tafuta kwa maisha ya mtu, tafuta kwa maisha ya mtu, tafuta kwa maisha ya mtu, tafuta mizimu, tafuta mizimu, tafuta yule anayejificha, anayevaa sura ya mtu alafu anajificha. Awekwe wazi kila pando lililopandwa katika sirini. Tafuta aliyetamka laana kwa kijana asiolewe, atafutwe. Tuma moto, moto wake, moto wake, moto wake, katika jina la Yesu. Kuna mwingine ameketi kwenye kiti, hicho kiti cha mbao ameketi nacho, moto uanze kuchoma tumbo. Kuna mtu aliishiwa ugonjwa kwa tumbo hapa, kuna mchawi, huo ugonjwa ninauoa kwa moto huu na kumrudia mchawi katika jina la Yesu. Uende, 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 uende katika jina la Yesu. Uende, uende, uende. Huo unashuka. Kuna passport ya mtu ilifunikwa mahali. Mahali kwenye alifunika wakaweka nyoka. Nyoka ndio amesimama na linda. Moto utambae, moto utambae, moto utambae, moto utambae, moto utambae. Rusha moto usitoke, rusha moto. Hakuna ibada Bwana amekubali kama hii. Karatasi linawaka, jina limebeba maisha ya mtu. Huenda jina lako lina maisha ambayo ni si ya kawaida, ukaenda ng'ambo lakini imefungwa. Moto ufike uchome kila aliyesimamisha vifungo, kila kizuizi cha mema juu ya maisha ya mtu achomeke. Huyo kizuizi, uzia, uzia, ufalme wako uanguke, ufalme wako uanguke, ushike moto, nyumba zako na boma zako zishike moto. Ewe uzia nani wewe? Katika jina la Yesu aliye hai, tuma moto, tuma moto, karatasi lichomeke, mpaka lisho kuchomeka. Wanachomeka, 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 wanachomeka. Moto unachoma, moto uchome, moto uchome, moto uchome. Choma katika jina la Yesu. Ungua, usibakishwe. Ungue katika jina la Yesu. Ungue in the mighty name of Jesus. Tuma moto, moto, pigo kwa mchawi, pigo kwa mchawi, pigo hili iwe kumbukumbu, wawekwe alama ya moto, wawekwe alama ya moto. Ninaona mchawi mmoja ameshika moto kwa nyumba yake. Ndio hiyo, ameshika moto, ameshika moto huyo. Mikoba, ninaona kikapu kikichomeka, kina tunguli humo ndani. Hicho kikapu kina tunguli tatu, kina tunguli tatu hicho kikapu. Na ninaona mtu mmoja amewekwa kwenye chupa. Chupa ipigwe na nguvu za Mungu. Piga hiyo chupa, piga. Nyota ya mtu imepita kwenye chupa, ipasuke hiyo chupa katika jina la Yesu. Ipasuliwe hiyo chupa katika jina la Yesu. Ipasuliwe hiyo chupa katika jina la Yesu. Majina kwenye nyungu ya mzimu, mzimu ule ambao mtu alifanya, alinama chini akatambaa tambaa kwa step tatu akafika mganga. Moto ufike mahali hapo katika jina la Yesu. Moto ufike mahali hapo. Tamka moto, tupa moto, kizuizi cha kukosa kazi, aliyezuia usipate moto, aliyezuia karama na huduma, aliyekuzima moto, figo sikufe, figo sikufe, magonjwa kwa tumbo, magonjwa kwa kizazi, wafungwa kizazi, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Kila ambacho alikifanya kiwagharimu, kiwagharimu, kiwagharimu. Kila ambacho mlikifanya mkilipie leo, mkilipie leo, mkilipie leo, Mchawi yako ICU, moto ufikie hapo. Hiyo mishipa isireflect tena, ikufe hiyo mishipa isionekane tena. Hiyo mishipa anayowekwa nayo maji, mishipa anayowekwa nayo damu, ianze kuzizimika, iishe hiyo mishipa, mwili wake wake moto, akufe huyu, akufe. Malaika anayekusanya roho za watu duniani afike kwenye hospitali mahali mchawi amelazwa. Nyakua hiyo roho, nyakua hiyo roho, inakuwa hiyo roho ya mchawi katika jina la Yesu aliye hai. Moto wake, moto wake, wake kwa boma, moto wake kwa boma la mtu. Kuna fingo liliwekwa kwa boma lenu, fingo liliwekwa eti linalinda boma, hilo fingo lichomeke, maana limeinuka linatesa mtu. Hilo fingo, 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 hilo lipatwe, fatwa, fingo lipatwe. Direction iende, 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 iende ya moto, iende, hiyo direction iende, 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 fingo likamatwe, fingo likamatwe. Hilo fingo lilishikwa katikati ya boma kutoka jiwe, katika jina la Yesu aliye hai. Kamatwa, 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 hilo jiwe libingirishwe, hilo jiwe libingirishwe, libingirishwe, hilo jiwe libingirishwe, moto kwenye hiyo fingo, moto moto, moto, moto ndani ya fingo, moto ndani ya fingo. Kuna ilizi ilifichwa chini ya kitanda, kumepasuka hapo chini ya kitanda, kumepasuka mstari hivi, kumepasuka mstari. Moto, moto uchome ambalo limesimama kwenye hiyo boma lenu. Kamatwa katika jina la Yesu. Kamatwa in the mighty name of Jesus. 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 Toka na moto. Majini mahaba yanayolala na watu yalitumwa na wachawi. Kuna mchawi husband analala na mtu. Huyo mchawi anayejigeuza mwanaume akilala na mtu, moto wake, moto wake juu yake, moto, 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 moto. Wachawi wa vichwa, wachawi kama vichwa mnaowinda kanisa, moto ukiwa juu yenu. Huo, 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 tafuta, tafuta ulipo, tafuta ulipo, tafuta ulipo, moto wake, moto wake, tuma moto, moto mpaka karatasi ishe, wanachomeka, ishara ya kukubalika. Sauti ishe, koo ichomeke, figo zichomeke, moto, moto, mizimu. Kuna chama ya uchawi ichomeke, hiyo chama ya uchawi, vyama vya wachawi pamoja na chama ni wao. Moto wangu kile, choma, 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 choma hiyo chama, hiyo chama ni achomeke. Anajiita shida hapo akufuki. Wewe sina chama ni chomeka, chomeka chama, chama ni chomeka, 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 chomeka. Chomeka chama, chama ni chomeka, chama ni chomeka, chama ni chomeka, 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 chomeka. Huyo huyo achomeke, huyo huyo achomeke, huyo huyo achomeke, the mighty name of Jesus. Vile umezima hapo wake kwa mchawi, nani amerusha? Ni huyo ndiye amerusha. Ninakupa sasa ndio huyo. In the mighty name of Jesus. Moto in the mighty name of Jesus. Mwisho leo na utupa kwako moto huu katika jina la Yesu aliye hai. Vile ulivyounguza hapa uunguze kwako. In the mighty name of Jesus. Ninauchoka na kutupa. Tuna moto. Tuna moto. Tuna moto. Huyo chama ni huyo. Huyo chama. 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 Huyo chama ni afate. Afate. Guruneti hili la moto lije kwako chama. Chama wa wachawi. Chama wa wachawi. Fatwa. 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 Moto ndio huo. Mavazi yako yabadilike yawe moto. Mavazi yako yabadilike yawe moto. Mavazi yako yabadilike yawe moto. Tupa moto Bwana. Hakuna uchawi katika Israeli wala Yakobo. Leo ndio ile siku Bwana ameitangaza na ameshuka mwenyewe kuteketeza uovu. Moto wachome. Hakuna mchawi utazuia moto katika jina la Yesu. Na utupa kaskazini.
Moto, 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 moto! Roho Mungu, asante kwa uwezo wako, kwa nguvu zako. Moto uendelee kuwaka, moto wake hakuna huruma, moto bila huruma, nguvu, moto bila kipimo, moto bila kipimo, moto bila kipimo, bila kipimo, bila kipimo, bila kipimo. Tupa, tupa moto, tupa moto katika jina la Yesu. Naangusha moto kwa moto wa Yesu. Chomekeni, chomeka wachawi, chomeka mchawi, chomeka, chomeka wasilie kijana yule, wasilie ndoa ile, haya magonjwa kwa mwili, moto uchome magonjwa, uchome magonjwa, HIV, arthritis, hiyo pressure ichomeke, ichomeke pressure, ichomeke kansa, kizazi, aliyefunga usizae, hicho kifungo kichomeke kwa tumbo, kichomeke, kichomeke, aliyefunga kizazi chako na watoto kwa tumbo, hicho kifungo kwa kizazi kichomeke, mchoma moto, moto. Asante Roho Mungu mwenye nguvu, wapigwe na moto, wapigwe na moto. Dunia waione tofauti, waione tofauti. Kila hangaiko ambalo lilitupa kwa maisha yetu liwarudie, wayapate pia na wao, wayavishe pia na wao, maana kila kipimo anachopima nacho mtu nayo upima hicho hicho na kushindiliwa na kusukwasukwa. Kije misumari ya moto ije, misumari ya moto ije, misumari ya moto ije. Aliyelaani usipate kazi, afatwe na moto, afatwe na moto, afatwe na moto, afatwe na moto. Aliyelaani usipate kazi nzuri, moto mfikie, moto mfikie, moto mfikie. Aliyelaani watoto wako eti wasiendelee, akawarushia maroho ya ulevi, katika jina la Yesu achomeke, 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 achomeke. Aliyeshikilia ndoa yako, ambaye ameshikilia ndoa yako kwa mizimu yake, hiyo mizimu moto utue hapo, hiyo mizimu moto utue hapo, utue kwa hiyo mizimu, utue kwa hiyo mizimu. Sasa moto kwenye nyumba hiyo ya mpango wa kando, hawastahili kurithi pamoja na uzao wa Ibrahimu. Moto kwenye hiyo ndoa, mapenzi yao ichomeke moto, mapenzi yao ichomeke moto, malazi ya kufe, malazi ya kufe, moto, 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 achomeke. Hata aliyeenda kwa mganga, wote wawili wachomeke. Yeyote aliyekanyaga kwa mganga kuroga, aanze kuchomeka yeye. Moto sasa. Nataka utupe moto kwa yeyote aliyeenda kwa mganga wa kuroga, mtupie moto, mtupie moto. Yeye aliyeenda kuroga kwa mganga, mtupie moto, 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 mtupie moto. Yeye aliyeroga maisha yako, yeye aliyekuinulia likombe linatawala kwa maisha yako, apate na huo moto, apate na huo moto, apate na huo moto, apate na huo moto. Miungu inaangushwa, Mungu inaangushwa. Kamateni huyo. Wana leo hakuna huruma, mbingu imeshuka mahali hapa. Moto, moto wa mbinguni, moto wa mbinguni. Hata kama ni baba mzazi, mrushie moto, mrushie moto, tuwaende kuzimu. Wao tumechoka na wao, tumechoka na wao, na mbingu imechoka na wao. Mchomeke, chomeke, chomeka, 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 chomeka. Mbingu imechoka na nyinyi, mbingu imechoka. Mmeshona ya kutosha. Kuna mmoja anatembea na ilizi, kuna mmoja anatembea na ilizi na kiuno chake, alafu anampa mtu mkono, akikupa mkono anaondoka na maisha yako. Mwingine alikupatia mkono kwa biashara yako akaiua. Moto uchome mtu huyo, moto uchome mtu huyo, moto uchome mtu huyo aliyekuja kuinama kwa biashara yako akaondoka nayo. Oh, katika jina la Yesu, aliyeweka jini ya kupitisha wateja wasije kwa biashara yako, moto mchome, moto mchome, moto mchome, moto mchome. Jini liondoke kwa mlango, jini liondoke kwa mlango, jini liondoke kwa mlango wa biashara ya mtu katika jina la Yesu. Toka na maisha. Moto ukiwa kwenye malango ya waumini wa Bwana, kwa watakatifu wa Mungu. Moto, tuma moto kwa nyumba yako. Kuna mmoja huyo kwa dirisha, tuma moto huyo apate, atafute, atafute yule anayekuja kwa dirisha lako, atafute, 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 atafute. Fatwa, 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 fatwa. Mungu anayeagiza malaika awatafute, mtafute malaika Mikaeli, jeshi la malaika wa mbinguni.
Mahali hapa, panda mahali hapa, tafuta, tafuta, tafuta. Ila kuko kwenye mlango wako. Hilo yai lipasuliwe katika jina la Yesu. Lipasuke lile uchawi mmoja kwenye mlango. Lipasuliwe. Tuma moto kwenye mlango. Tuma moto kwenye mlango. Tuma moto kwenye mlango. Moto, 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 moto katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mmoja alijigeuza kama rafiki yako akaja kwa ndoto akala na wewe chakula. Ukafikiria ni rafiki yako, kumbe ni mchawi. Ulipoamka magonjwa akaanza kwa mwili wako. Huyo mchawi tuma moto atafute. Atafute. Huyo ugonjwa aliyokurushia. Umoke na uende kwake. Umoke na uende kwake. Umoke na uende kwake. Umoke na uende kwake. Oh, oh, pressure, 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 pressure aliyotupa kwako. Ing'oke iende kwake. Hiyo pressure iende, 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 iende. Iende, iende, iende. Iende, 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 iende. In Jesus mighty name. Kufa. Kufa chini. Magonjwa ya miguu na magoti nayaona hapa. Kuna mtu alirusha nyoka kwenye magoti yako. Huyo mtu mbingu imfungue ajulikane ni nani. Atafute naye akose kutembea vizuri. Tuma moto kwenye mtu huyo. Tuma moto kwenye mtu huyo. Tuma moto kwenye mtu huyo. Moto, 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 moto. Ikiwa ni mguu wako ushike mguu. Alafu moto uende kwa mchawi huyo. Ikiwa ni ugonjwa kwa mguu wako, shika mguu wako. Beba huo ugonjwa. 1, beba. Beba. 3, beba. 4, beba. 5, 6, 7. Inua mkono wako juu. Tupa huo ugonjwa kwa mchawi. In Jesus mighty name. Roho Mtakatifu ni mzuri. Wamechomeka mpaka majivu. Wamechomeka mpaka majivu. Wamechomeka mpaka majivu. Wameungua mpaka majivu. Ninaona wachawi hawana makao, ndio wale hawana makao. Hawana makao. Hawana makao. Mpendwa, bebe imani, maana sasa tunaenda kuwapatia makao. Tunaenda kuwapa makao ya kuzimu. Mbingu imewanasa wachawi. Mbingu imewanasa wachawi. Mbingu imewanasa wachawi. Za baharini, madevil worshiper mliotumwa kama maajenti kutesa maisha ya wana hawa. Mbingu imewakamata. Mbingu imewakamata. Hawana makao. Wamechomeka, mbingu imekubali. Kuna siku ilikataa kuchomeka mahali hapa. Leo wamechomeka kila kitu. Yesu ni mzuri. Yesu wewe ni wa neema. Umesema utashuka kuangamiza kazi za uovu. Ndio mwisho leo. Amini Mungu aliye hai. Tunaenenda kwenye hatua nyingine tofauti tu. Hatua hii tunaenenda jinsi ambavyo tumewakusanya. Tunaenenda kupiga miili yao sasa. Tunaenenda kupiga miili yao. Na tunapopiga miili yao, hatua ya mwisho tutawapatia makao ya kuzimu. Na tunaenda kuinua nyundo hii. Nyungu si nyungu hii, bali ni mwili wa mchawi. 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 Sio nyungu hii, bali ni mwili wa mchawi. Nileteni kikule. Ni mwili wa mchawi nyungu hii, na ni madhabahu ya mchawi, na ni mwili wa mtu aliyechukua pesa zake akaenda kwa mganga kumroga. Huu ndio mwili wake. Huu ndio mwili wake. Hii nyungu ndio mwili wake. Na hii nyundo ni jiwe lililoangusha Goliati. Ni jiwe lililoangusha Goliati. Yule ambaye ametawala kwako. Huyo huyo. Huyo huyo. Huyo huyo. Huyo huyo. Bwana Yesu amebadili nyundo hii kwa jiwe lililopiga Goliati. Kwenye Goliati imetawala kama Uzia. Leo ninavunja migongo yao, kichwa ninavunja katika Yesu aliye hai. Hivi ninavunja, vunja mpendwa, vunja nyundo, ninavunja vunja, ninavunja vunja, ninavunja vunja mwili wa mchawi. Mikono ishe nguvu, mikono yenu ishe nguvu, miili yenu ianze mifupa yenu ianze Maroho ya kuparalyze ianze kuja juu yenu. Viungo vyenu vilemae viungo. Ninavuta vuta kazi zenu za maisha kizazi cha Mungu. Ninavuta vuta. Bwana ameshuka kwa ajili ya kuchoma choma na kuvuta vuta. Ninavuta vuta mizimu iliyoleta maboma. Mwisho mchawi, vunjika, vunjika, kufa. Figo zako zikufe, figo zako zikufe, figo zako zikufe, zikufe, zikufe. Mwisho ninavuta vuta na kusambaratisha katika jina la Yesu aliye hai. Ninavuta vuta na kusambaratisha. Hauna uhai leo, hauna uhai leo, hauna uhai leo, hauna uhai leo, hauna uhai leo. Nimesambaratisha runinga zako zote, uganga wako nimeusambaratisha, mikoba yako nimeharibu yote. Hauna uhai leo katika jina la Yesu aliye hai. Mwisho magonjwa yalipuke kwako, shida, tabu, dunia uende mbio, dunia uende mbio, usisimame, uende mbio dunia hii, ulipuke wazimu. Kuna mchawi analipuka wazimu, nyundo inampiga kichwa hivi, piga kichwa, piga kichwa, piga kichwa, kichwa, kichwa kipigwe, piga kichwa, vunja vunja kila kitu, vunja magonjwa ya kichwa. Mchawi analemaa miguu yake. Kuna mchawi magoti yake imepigwa, ameketi kwa kiti akasikia mwiba kwa magoti. Huyo huyo yaenda, huyo huyo yaenda, huyo huyo yaenda. Unaona mchawi ameshika kifua, nyundo imempiga wa kifua. Ugonjwa ndio huo, nyundo, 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 ipige, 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 ipige katika jina la Yesu. Iangushe utawala, iangushe utawala. Ni mwisho hivi ya kila utawala. Magonjwa ing'oke, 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 itupe kwa mchawi, iende, iende katika jina la Yesu. Ninapiga kila mwili wa mchawi, ninapiga kila mwili wa mchawi, napiga kila mwili wa mchawi, kila mchawi aliyeinua madhabahu yake kwa kijana, mama, mzee, mtoto, familia, kizazi, katika jina la Yesu ninawapiga kwa nguvu za Mungu aliye hai. Ninavunja vunja hivi ndio mwisho wenu katika jina la Yesu. Uovu wenu uharibike, uovu wenu uharibike, uharibike kwa maisha ya wana wa Mungu. Na urudi kwenu uovu, urudi kwenu uovu, urudi kwenu uovu. Ninavuta vuta kila kitu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hatua ya kwa makao na si ya kuishi tena duniani. Maandiko ilikataa uchawi katika kitabu cha Hesabu, wakati Balaamu alipoinua madhabahu ili alaani watu waliobarikiwa na Mungu, aliambiwa hakuna mchawi katika Israeli wala Yakobo. Nami natangaza kwamba hakuna uchawi katika Israeli wala Yakobo, na jinsi ambavyo kuwapo walio hai, ninawapa makao leo. Malaika wa Mungu mwenye enzi wanayokusanya roho za watu duniani, ukasema wale wao wanaoua nafsi zisizostahili kufa, nafsi zingine waliziua bila hata hatia, ili wao watawale kwa uovu. Bwana Yesu, tuna malaika wa kukusanya roho, tuna malaika wa kukusanya roho mchana wa leo, special kwa mchana, special kwa mchawi akiwa hospitali kwa ugonjwa, roho yake muoke, roho yake muondokee. Ita roho za wachawi imeisha, ita roho za uchawi imetosha. Katika jina la Yesu aliye hai, ninakusanya roho za wachawi, ninawakusanya. Anza kukusanya, ninakupa neema. Kusanya, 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 nimekupa neema. Kusanya, kusanya, uko chini ya mamlaka yenye nguvu. Mungu muumba mbingu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo mahali hapa. Kusanya, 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 hata kama ni jirani yako, kusanye, kusanya. Kuna wasaidizi wako mahali hapa, malaika wa Bwana wako mahali hapa, wanakusaidia mikono yako. Wakusanye, wakusanye, kusanya, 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 hata kama ni mshirika, kusanya tu, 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 kusanya. Kusanya. Kaburi zifunguke, zimeze wachawi. Kaburi zifunguke, majeneza yafunguke, yameze wachawi, majeneza yafunguke, yaamrisha yafunguke, yafunguke, yafunguke. Ndio hizo zimefunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Naita nguvu sasa zipeleke uchawi kuzimu. Ule ugonjwa wa nao aende nao kuzimu. Huo ugonjwa unamrushia nao aende nao kuzimu. Nguvu za Roho wa Bwana, nguvu kama radi, nguvu kama radi. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
In Jesus' mighty name. Asante Bwana Yesu mwenye nguvu na mamlaka. Asante kwa uwezo wa jina lako. Asante kwa utukufu wako. Umeondoa uzia mfalme. Umeondoa uzia mfalme. Umeondoa uzia mfalme. Kwa wema wako na utukufu wako. Naona mbingu zinaenda kufungukia watu mchana wa leo. Naona mbingu zinaenda kufungukia watu mchana wa leo. Mpendwa, kuna new chapter inafunguliwa kwako mchana wa leo. Kuna hatua mpya ya maisha. Utashangaa kuna vitu zinakuja bila kung'ang'ana kwa maisha yako. Kuna vitu zinakuja bila kung'ang'ana. Yale ambayo uling'ang'ana kwa muda mrefu. Kuna anga zimefunguliwa. Maserafi na makerubi. Fungua tu moyo wako. Wametwaliwa, wamesambaratishwa chini. Walijidai ya kwamba wanao uwezo, lakini yupo Mungu mwenye uwezo zaidi. Amevunja vunja kuta zote, amevunja vunja kuta zote. Majeneza imefungwa, wachawi wakiwa ndani. Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, katika hatua hii ninaachilia sasa neema isiyokuwa ya kawaida kwa maisha ya kizazi hiki. Jinsi ulivyoondoa uzia, naomba neema itue pembe nne za maisha ya mwanadamu. Nyosha mikono yako juu, ninaachilia neema katika jina la Yesu aliye hai. Neema, neema ya Yesu aliye hai itue juu ya kizazi hiki, itue juu ya uzao wako, itue juu ya familia, itue juu ya huduma yako, itue juu ya kizazi chako, itue juu ya kazi ya mikono yako. Wale ambao wamekufuatafuata kazini waione hiyo neema, waione hiyo neema. Waliokudharau wakufuate kwa urafiki wote katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema katika jina la Yesu, pokea neema katika jina la Yesu, pokea neema katika jina la Yesu, pokea maisha mapya, pokea kufunguliwa, pokea moto wa Roho Mtakatifu, pokea neema na nguvu za Mungu aliye hai in the mighty name of Jesus Christ. Asante Bwana Yesu, unatawala milele, unatawala milele Bwana Yesu, kwa wema wako na fadhili zako hakuna wa kulinganishwa na wewe.